Hili ni tukio la kusikitisha ambalo limehuzunisha sana na limetikisa sana jamii ya Marekani, ambapo DeCarlos Brown Jr., kijana ambaye anashtakiwa kwa mauaji ya mkimbizi kutokea taifa la Ukraine, ndugu Iryna Zarutska, kwenye treni ya mwanga huko Karoti, sasa amehamishwa kutoka gerezani hadi Central Regional Hospital mjini Buna, North Carolina. Hatua hii inalenga kufanya uchunguzi wa kisaikolojia ili kubaini kama ana uwezo wa kufikishwa mahakamani na kusimama mbele ya sheria. Kwa wengi, jina la Iryna Zarutska halitasahaulika kamwe. Alikuwa mwanamke mwenye ndoto na maisha mbele yake, lakini yote yalikatika ghafla katika tukio la kikatili lisilo na maana na ambalo lingeweza kuzuilika kwa namna moja ama lingine. Mmoja wa mashuhuda wa mtandaoni na ndugu Robin aliandika kwa uchungu akasema, nimekuwa nikizoea kuona vurugu mtandaoni, lakini video za Iryna zimenivunja kabisa nilipoziona. Nilikumbuka kuwa huyu hakuwa takwimu tu, bali mtu halisi, mtoto wa mtu aliyekuwa na maisha yake, na yote yamekwisha katika umwagaji damu wa kusikitisha. Hatupaswi kuruhusu maisha yake yapotee bure. Kuna kitu lazima kifanyike. Kisa hiki kimeacha majeraha si tu kwa familia yake, bali pia kwa jamii yote inayouliza swali moja tu kuu: je, mpaka lini ghasia zisizo na maana zitaendelea kuondoa maisha yasiyo na hatia nchini Marekani? Marekani sasa hivi imekuwa ikiripotiwa moja ya matukio magumu sana na mabaya. Tukio la huyu binti bana, alikuwa kwenye treni amekaa, alafu ukiangalia ile video from nowhere tu jamaa ametoka huko ameenda nyuma yake ameanza kumpiga mangumi mpaka ameanza kuvuja damu yule binti. Alivyoona avuja damu akatoweka, binti akaanza kuvuja damu, akavuja damu. Alafu cha kushangaza zaidi kulikuwa na watu wengine pembeni wameshindwa hata kumsaidia yule binti kwa haraka na kwa kuweza kuokoa labda uhai wake, jambo ambalo mpaka uhai wake unaweza kukatika pale pale akiwa kwenye ile treni, jambo ambalo limewapa mashaka makubwa sana watu ya kwamba inawezekana vipi Marekani imekuwa ikiripotiwa matukio ya mauaji mengi kuliko hali isiyokuwa ya kawaida. Hatujajua taarifa zitaenda kwa namna gani, lakini jamaa tayari ameshakamatwa na akapelekwa jela. Hivi sasa hatua stahiki zingine zinaendelea kuchukuliwa ili kuangaliwa kama anaweza kupandishwa kizimbani kusomewa hukumu yake.